Na taratibu ulizowekewa, kulingana na namna vitu vinavyoenda. Kwa sababu hata kwenye dunia ya biashara unaweza kuniambia hapa mama yangu, dunia ya biashara kuna kuwaga na utaratibu, si ndio? Amna, sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika bila utaratibu. Sidhani. Kwa hiyo naomba tu reserve maswali yetu, tuendelee na panel alafu tutarudi kwenu.
Ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata wewe ni nani umeletwa hapa? Wasikilizane kina mama, wewe ni nani? Hujijui, unaona? Hata kuimba mnashindwa wimbo. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Hata umeletwa hapa. Sawa, asante sana.
Wapo inayotufanya sisi tunashindwa kusubutu. Kwa maana gani? Kuna sehemu unakuwa mtii hata sehemu isiyokuwa sahihi, kwa sababu tu Ukatoliki ni utii. Kwa hiyo tukibadilisha hiyo dhana, maana ishatuwekea uoga, kwa sababu nimesema vijana wa Katoliki, tukibadilisha hiyo dhana wengine tunaweza tukawa tuna uthubutu.
Hiyo ni swala zuri, ni mtizamo mzuri, lakini mimi najua kuna tofauti mbili kati ya kutii na kuogopa. Kutii na kuogopa uoga vinachanganywaga sana hivi vitu viwili. Utii na uoga vinakaribia kufanana, lakini kimoja kinatoka kwenye sehemu ya upendo, chengine kinatoka kwenye sehemu ya fear, uoga yani. Yaani mtu ambaye muoga, unajua nidhamu ya uoga, unatii lakini moyoni mwako ni muoga. Unatii kwa sababu tu mtu amekulazimisha kutii.
Lakini nikikusapoti leo nikaenda kumuelezea na mwingine, ndio kila kitu kinakuwa kwa mfumo huo. Kwa hiyo tujifunze kusapotiana sisi kwa sisi, tutoe ule uoga, tupendane. Upendo uwe mkubwa kabla ya kitu chochote. Tujifunze kupendana. Tukishapendana kila kitu tutakiona kirahisi. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Kulikuwa kuna mkono hapa. Kulikuwa kuna mkono hapa. Swali linaulizwa hivi, ni kweli kwamba vijana sana sana sisi wa Katoliki au vijana wa umri wetu ni sio watu wa kuthubutu, ni waoga? Je, ni kweli? Na kama ni kweli, sababu ni nini? Sababu ni nini?
Mapendo kwa upande wangu, vijana wengi tuna kile kitu cha unapotamani kufanya kitu unakuwa unaweka mawazo yako mengi kichwani. Labda mimi nikifanya hivi fulani ataniangaliaje au fulani atasema nini. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanashindwa kuthubutu kufanya kile kitu kwa kuweka mawazo, labda mimi nikifanya hivi fulani ataona nimekosea au nitaonekanaje kwenye jamii. Kushindwa kujiamini wewe kama wewe kwamba mimi nikifanya hichi nitapita katika hii njia na kutokea hivi. Kwa hiyo tunakuwa tumeweka mawazo ya kuangalia nani atanionaje, atakichukuliaje bila kujiangalia sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unaweza ukawa unatamani kufanya kitu, kile kitu unakosa nguvu ya kujua unaanzia wapi, kwa sababu ya wale watu wengi waliotuzunguka. Vijana wengi tumekuwa ni watu wa kutukatisha tamaa sisi kwa sisi. Kwa hiyo unakuta unapokuwa unataka kufanya kitu, yale mawazo ambayo wewe unakuwa unajiwekea, yani sisi kwa sisi vijana, yani rika la sasa hivi tuliokuwepo ni wale vijana ambao yule atafanya nini bwana, yule naye anazingua tu. Kwa hiyo hata unapotamani kusema kitu, hata kama kitakuwa ni kizuri, ule mtazamo ambao watu watakuwa wameshakuwekea, yule atatupigia kelele, yule hana chochote atakachokisema. Kwa hiyo kinakufanya wewe ukose nguvu hata kile kitu chako kizuri kuweza kukiwakilisha kwa watu.
Hicho ndo ambacho kinatukumba vijana wengi wa sasa hivi. Wewe mwenyewe kushindwa kujiamini. Kijana kama kijana unatakiwa kujiamini. Mimi nataka kufanya hichi, nathubutu kufanya hichi, naanzia wapi, ninafanyaje, bila kuangalia fulani ataniambia nini, yeye anataka nini, kwa sababu wewe ukijiamini, hata yule ambaye anakutizama atajifunza kupitia wewe. Ndio maana unakuta sasa hivi dimbwi kubwa la vijana tumejitika katika swala kwamba vijana hatuna ajira, vijana hatuna nini. Ni kwa sababu hata kile ambacho tulichonacho tunashindwa kukitumia. Hata sisi wenyewe vijana tunashindwa kusapotiana, hatujifunzi. Mimi na imani ya kitu kimoja, mimi nafanya biashara. Kabla ya kuanza kufanya biashara, kuna kitu kimoja ambacho niliwahi kukifikiria. Mimi huwa naamini wale watu wangu walionizunguka ndio watu wangu wa kwanza ambao wanaweza kanisapoti biashara yangu. Kama wewe utakuwa ni mtu ambaye umenizunguka katika maisha yangu, utaona biashara yangu haitokuwa na maana kwenye maisha yako. Basi moja kwa moja ninaanza kukuona wewe ni mtu wa tofauti kwangu, kwa sababu wewe ndio nayetegemea utanisapoti mimi ili niweze kufikia kwenye lile lengo langu. Kwa hiyo wengi tumejikuta, vijana wengi tunashindwa kusaidiana, tunashindwa kusapotiana sisi kwa sisi. Tunaishia kulalamika hatuna ajira, hatuna nini, ila kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana kile kitu ambacho akitamani kuthubutu, kila mtu atatamani kumuiga. Kwa hiyo tujaribu sisi kama sisi vijana kujifunza kuthubutu, kujifunza kusapotiana sisi kwa sisi. Usitegemee unapotamani kufanya kitu, utegemee mtu anayetoka mbali. Anza kuwaangalia wale watu wako wa kila siku. Hao ndio watakaoweza kukusukuma kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu wao ni watu ambao wa kila siku. Ila usitegemee mtu wa mbali, anaweza yule atakusupport.
Yetu, alafu tutafunga mjadala wetu. Swali lingine ni kwamba kulingana na vitu walivyokuwa wanaviongea, hii mada ni nzuri sana kwa sababu si vijana wote tunataka kufanikiwa, lakini kila tukiangalia tunavyoendelea unakuta wachache wetu wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi, wengine wanafanikiwa kwa njia nzuri, wengine wanafanikiwa kwa njia mbaya. Lakini nimefurahi sana memba zetu hapana walivyosema. Kuna siku nilisikia wanasema hivi, wewe kama kijana lazima uwe na marafiki watatu. Marafiki wa aina tatu. Wa kwanza yule anayekuzidi wewe uwezo. Kwa nini? Uweze kujifunza kutoka kwake. Yule ndo atakuchemsha ubongo wako, wewe unalala na kuamka unawaza nitafika lini aliko huyu mtu. Rafiki wa pili yule unayelingana naye uwezo. Yule ambaye kila ukimtizama unaweza kumkwamua, mnaweza mkasaidiana mkajenga kitu. Na rafiki wa tatu yule ambao wewe unamzidi uwezo. Lazima kama kijana kuwe kuna mtu anakutizamia. Yule ndo anakupa nguvu ya kuweza kutaka kuendelea. Kwa sababu gani? Yupo mtu ambaye anataka, anakutegemea wewe, anajifunza kutoka kwako, anatamani kuwa kama wewe. Sasa vijana, kuna mtu ambaye anatamani kuwa na wewe, kuwa kama wewe hapo ulipo? Kuna mtu anakuangalia asubuhi, unaenda kulala, anatamani sana kuishi maisha unayoishi wewe. Je, kuna mtu ambaye unatamani sana kuishi maisha anayoishi yeye? Unaishi naye vipi? Unamjua? Una connection naye? Kama watu hapana walivyosema. Sasa inatupelekea kwenye swali letu la nne. Hivi kwa nini vijana wa Katoliki hatuna uthubutu? Yaani kuna naomba unisikilize vizuri. Ni tuna sio uthubutu wa kujaribu, ule uoga. Kama mmeangalia hapa jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyojibu, tunaandaliwaga semina nyingi kanisani za biashara, tunaandaliwaga trainings nyingi, lakini unakuta tunafika wachache. Hata tukifika wengine tunaogopa, hatutaki kujaribu, unakuta wanajaribu wachache. Hivi kwa nini uthubutu kwa kijana umekuwa ni, hata ukienda kwenye mazingira mengine, kuna namna kijana anajibana, anajificha akiwa katikati ya watu aidha wanaomzidi uwezo au watu ambao wamemzidi elimu ya kitu fulani. Kuna ule uoga wa kutokutaka kuongea mawazo yake na vitu vyake vya kichwani. Hivi kwa nini mnahisi hili swala lipo kipande kwa upande wa afya na kwa upande wa maendeleo ya kijamii?
Asante kwa Watu wanaonyosha mikono juu. Abe? Ah, okay. Nadhani maswali samani.
Muda wa maswali. Tumsifu Yesu Kristu. Kama kuna maswali unataka kuchangia, unaweza ukali note down ili sisi panel ikiendelea ikimaliza, unaweza ukachangia, ukauliza swali au ukarifaa kwa swali ambalo lilikuwa limeulizwa unataka kuongelea kuhusu hilo swali. Naomba tuwaruhusu members wa panel wamalize kwanza wao wanachofikiri. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naona kama nakuwa sisikiki vile, alafu sauti yangu waga ni kubwa. Yaani mpaka natamani niongelee nje ya mic. Okay. Ya, ili swali alilouliza moderator ni swali zuri, lakini hebu tujiulize sisi wenyewe, kwa sababu hata tukiwa kanisani Father Luka atakuwa shahidi. Hata mapokeo yale ya kule kanisani watu tunaona uzito wa kufungua mdomo. Yaani kuna uvivu uliokithiri. Yaani unajua kuna uvivu na kuna uliokithiri. Sasa sijui labda tuambiane huu uvivu uliokithiri umetokea wapi? Tumekuwa wale potato coach, yani unakaa wewe, yani ni kukaa tu, ni kukaa tu mpaka hata mdomo unashindwa nao kufunguka kwa sababu unachotaka kufanya ni kukaa tu. Now, kwenye situation kama hii tukikosa uthubutu, kwa kweli kusema tutakuwa kiuchumi ni uongo, kwa sababu hata utakosa uthubutu wa kufanya connection na mtu ambaye ni sahihi wa kukutoa wewe kwenye level moja kwenda level nyingine. Ila sasa mimi nashindwa hapo kujua tatizo, nadhani ile watakiwa wajibu wao wenyewe, kwa sababu changamoto ni nini hasa inayotufanya sisi hapa? Swali limeulizwa moja, watu wamekaa kimya, wameogopa kujibu. Yani na mimi kwa sababu ni mwalimu pia naona ni situation ni hiyo hiyo hata kwenye vyuo. Yani unauliza swali ambalo ni simple kwenye maisha ya kila siku, lakini watu wanashindwa kujibu. Kwa hiyo labda mtuambie kunakuwa na yani ni uoga wa namna gani na umejengeka kwa sababu gani? Inawezekana ni sisi wazazi tulikosea mahali, hatukuwapa nafasi ya kujiamini. Labda kama ni sisi tulikosea hatukuwapa nafasi ya kujiamini, maana tunasema kijana aweze kuendelea lazima ajiamini. Sasa kama hujiamini kiasi cha kwamba unashindwa kuchangia hoja, unashindwa kuuliza, utajiamini pa kupresent proposal yako upewe mamilioni ya pesa?
Nilikutana na faida ngapi? Ni wapi palikuwa pananikwaza? Ndipo unaweza ukasema sasa ninahama kwenda kwenye jambo lingine, kwa sababu biashara niliyofanya mwanzo ilikuwa ina changamoto 1, 2, 3, na sasa nimeshafanya tafiti, ninahamia kwenye nyingine kwa ajili ya 1, 2, 3, ama ninaongeza kipato kwa kuwa na biashara nyingine. Wataalamu wanasema katika ukuaji wa kiuchumi unaweza ukawa unakwenda na kazi unayoifanya au shughuli unayoifanya, ili kusudi ufanyikiwe unatakiwa tena uongeze pacha. Hapo ndo tunazungumzia uchumi imara. Nafikiri hapo mmenielewa katika ukuaji sasa wa kiuchumi, na na imani vijana hapo tutakuwa tumeshaona na namna gani tunaweza tukasimama katika kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha yetu, tunaboresha jamii yetu. Asanteni sana.
Asante sana Madam Joyce. Sasa tukitoka katika sehemu hiyo hiyo inayoongelea kuhusu uchumi imara, kwamba ni uchumi ambao unatakiwa ukue na pia uwe kama alivyoongea Dr. Gloria kwamba uwe uchumi uwe kipato chako unapotafuta kiwe kwa njia halali. Swali langu lingine ni kwamba sasa sisi kama vijana tumekuwa na notion au na mawazo tukiwa sasa hivi katika umri wetu kwamba watu wengi tunatamani kupata uchumi kwa haraka haraka. Tunatamani vile vitu ambavyo tunakutana na watu wameendelea, wana uchumi mzuri, wana biashara nzuri, lakini tunafika kuna ule umri ambao na sisi tunatamani sana kupata vile vitu kwa muda mfupi au kwa wakati huo huo au kwa time frame tunasema tunayotaka sisi. Sasa swali langu ni hivi, ili kijana aweze kupata uchumi imara, anapaswa kuwa mtu wa namna gani? Kiakili, kiafya, kimwili, anavyoenenda, anapaswa kuwa mtu wa namna gani?
Labda naweza mimi nikaongelea kwa upande wa afya, na asante kwa hilo swali, kwa sababu kwanza actually ulipoiweka hiyo mada umeiweka vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi vijana wengi tunatamani tuwe kama watu ambao wameshatutangulia. Yaani mtu wewe ndio kwanza umeanza kazi, umegraduate jana, unataka ufanane na babako ambaye alisha graduate miaka 25 iliyopita akakulea wewe miaka 25 tena mingine, then wewe ghafla tu unataka ufike uweze kuwa na situation kama ya mzazi wako.
Tunasemaga kwamba hakuna kitu kinacho, Roma haikujengwa kwa siku moja. Inawezekana kabisa mtu akafika na graduate akawa yuko kwenye level nzuri ya uchumi kwa sababu alianza kuanzia akiwa mdogo, kwamba amejipangia hatua ya vitu vya kufanya na ajiingize kwenye kitu gani, ajiengage kwenye kitu gani ambacho kiko halali. Lakini kama ulijikuta kwamba wewe umekazana na shule na shule na hukuangalia upande wa pili, basi ukimaliza shule inabidi ujizatiti kuplani vizuri. Yaani wakati wengine mko chuoni hapa, si ndio? Wengine mko secondary school, shule za sekondari, wengine labda sidhani kama kuna wa primary humu ndani. Wa primary watakuwa ni watoto waliosindikiza ndugu zao. Lakini wengi ambao tunaongelea hii siku ni watu ambao either tuko sekondari au tuko vyuoni au tumeshamaliza vyuo. Kwa wale ambao tuko sekondari ni muda wa kutafakari na kujipanga. Huwezi ukaamka tu siku ukasema leo nafanya biashara fulani, kwa sababu lazima ufanye, utafute soko, ujue kuna ni kitu nataka kufanya nini na soko lipo na ninaweza nikaendeleza hichi kitu kwa namna gani. Kwa hiyo kuna jinsi ya kupanga. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu mtu anasema ukilima nyanya unapata milioni 10. Sasa unasema yani mimi nataka milioni 1 naweka afu napata milioni 10 ndani ya miezi 6. Hicho kitu waga hakiko namna hiyo. Mimi nasikitika sana, sometimes tunakuwa na watu hao wanaitwa motivational speakers. Inabidi tuwasikilize vizuri na kwa makini. Kwa upande wa afya, mimi naomba niongelee swala la afya ya akili na afya ya mwili katika kuwa na kupata huo uchumi imara uliokuwa nao, unaotaka kuwa nao. Kwenye upande wa afya, afya ya mwili ni muhimu. Na afya ya mwili inaweza ikakusababisha ukawa uko stable kwenye afya ya akili na ukaweza kupanga mipango yako vizuri. Lakini pia afya ya roho na yenyewe ni muhimu, kwa sababu afya ya roho inakusaidia wewe kuweza kuwa na afya njema ya mwili na afya ya akili. Afya ya akili inakusaidia wewe kuweza kupambanua mambo na kujipangia ratiba bila kufata mihemuko au peer pressure. Sasa peer pressure. Zamani sidhani kama naweza nikawa na neno zuri zaidi la peer pressure.
Kina vijana inaitwa Women's Day Out Platform pamoja na foundation inaitwa Joyful Foundation. Basi nashukuru sana kwa hoja ambayo ilikuwa mezani kwetu ambayo ni ya msingi sana. Kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, sitamani sana kurudia, ila natamani kuongeza. Kwanza, tunapozungumzia uchumi, tunauzungumzia uchumi kwa vijana kama ndio msingi. Na tukizungumzia uchumi kwa vijana kama kanisa ama Wakatoliki, tuna imani kwamba vijana ndio wanaojenga kanisa, vijana ndio wanaojenga jamii. Hatuwezi kwenda mbele bila kuwa na vijana. Na hata kitakwimu, takwimu za sensa za Kitanzania, vijana wako wengi kuliko wengine wote, kuliko watu wazima. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijana ndio tunaowategemea kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Wao ndio wanatakiwa kufanya kazi kwa nguvu zote sasa, wao ndio wanatakiwa kufikiri, kubuni, kuhakikisha kwamba jamii inakwenda. Sasa tunapokuja kuzungumzia huu uchumi, tunauzungumzia kuwa imara katika maeneo tofauti, ikiwepo mojawapo ambalo mwenzangu ameliongea. Mimi nitaliongelea katika upande wa uchumi imara katika kuhakikisha kuwa na uwezo wa kusimama katika kutafuta pesa bila kuyumbayumba. Kuna watu wanafanya biashara, leo amefanya biashara hii, wiki ijayo ameacha, ameenda biashara hii, amechukua frame ya biashara ameweka miezi 6, kodi ikiisha na hiyo biashara imekufa, anaingia mpaka unajikuta kwamba amefika kwenye mafanikio.
Sio kwamba lazima uwe na mamilioni ya pesa, hapana. Lakini katika hali uliyokuwa nayo unaweza kujimudu wewe bila kuwa tegemezi kwa mtu mwingine, ili na wengine waweze kukutegemea kwa hali hiyo hiyo uliyokuwa nayo. Leo tumefundishwa mambo ya talanta. Kipaji chako kinaweza kikawa ni katika mambo tofauti tofauti, lakini mtu mwingine aweze kukutegemea wewe kwa kipaji kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo hata kwenye uchumi, uchumi imara ina maana unaweza kujimudu wewe na kuweza kumsaidia mtu mwingine au kumstabilize mtu mwingine kwa hali au kwa mali, sio lazima kwa mali peke yake. Tumsifu Yesu Kristo.